Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Kwa majina ni Gaston Samuel Minja, ni afisa uvuvi wa wilaya ya Rungwe. Mradi huu wa mabwawa wa kampuni binafsi ya Rahabu Logistics una mabwawa 21 na mabwawa 19 yamepandikizwa samaki, mabwawa mawili bado hayajapandikizwa samaki. Bwawa moja litatumika kwa ajili ya kuhifadhi maji machafu ili kukidhi uhifadhi wa mazingira. Mradi huu una ukubwa wa mita za mraba zipatazo 2420 na unatarajiwa kuzalisha tani 4.8 za samaki aina ya sato kwa mwaka. Mradi huu umegharimu fedha kiasi cha shilingi milioni 116 na ulianza kutekelezwa mwezi Desemba 2019 na kukamilika mwezi Agosti 2020. Hadi kufikia sasa jumla ya vifaranga 16,000 aina ya sato vimepandwa na lengo ni kupanda vifaranga 24,000 ifikapo Septemba 2021. Mradi huu utakuwa na lengo la kuzalisha samaki na vifaranga kwa wingi ili kuongeza upatikanaji wa kitoweo cha samaki pamoja na upatikanaji wa mbegu bora kwa gharama nafuu. Pia mradi unalenga kuwa na kituo cha umahiri katika kutoa huduma za ugani kwa njia ya mafunzo ya vitendo kwa wafugaji ndani na nje ya Rungwe. Aidha, kampuni ya Rahabu Logistics Limited ina mpango wa kujenga maabara ya kutotolesha vifaranga ifikapo mwezi Desemba 2021 ili kukuza sekta ya ufugaji wa samaki wilayani. Mradi huu utakuwa na faida zifuatazo kwa wananchi wa wilaya ya Rungwe. Moja, kuimarisha upatikanaji wa samaki utakaotoa lishe kwa wananchi wa wilaya ya Rungwe na wilaya jirani. Pili, utaongeza faida kifedha kwa kampuni ya Rahabu Logistics. Tatu, utatoa ajira za muda mfupi na za kudumu kwa wakazi wa wilaya ya Rungwe. Nne, kukuza sekta ya ufugaji wa samaki kupitia mafunzo na huduma ya ufugaji kwa vitendo pamoja na kusaidia upatikanaji wa vifaranga wa samaki bora kwa bei nafuu na hivyo kukuza sekta ya ufugaji wa samaki. Zipo changamoto kubwa zinazokabili mradi huu ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa maji ya kutosha, ugumu na upatikanaji wa vifaranga na ugumu wa upatikanaji wa chakula bora cha samaki. Ili kukabiliana na changamoto hizo, kampuni imeamua kuchimba visima ili kuwa na uhakika wa maji muda wote. Aidha, kupitia kupata vifaranga kwa urahisi, kampuni inapanga kujenga kituo cha uzalishaji wa vifaranga. Mradi huu ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya 2020-2025 ibara ya 43K na G, na serikali itaimarisha sekta ya uvuvi na ibara ya 86E kuhusu afya na lishe bora.
Kama wilaya kuona kama ni sehemu ambayo kuna fursa ambayo tunaweza tukaitumia, na kwa maana hiyo hata kuwasaidia vijana ambao wako katika maeneo yetu kuweza kuadapt hii na kuweza kuendeleza katika maeneo yetu. Ni kweli kwa wastani ukijaribu kuangalia kwa wilaya yetu tunapata wastani wa mapato yapatao zaidi ya milioni 500, bilioni 5, na kwa maana hiyo ukienda kwenye asilimia 10 ni takriban milioni kama 500 ambayo inatumika kwa ajili ya mfuko wa wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Mimi nadhani tunaichukua kama changamoto kwa sababu wameshatuahidi kwamba wanaanzisha sasa kwa maana ya kuzalisha mpaka hawa vifaranga wake hao na nini, basi tutajaribu kuunda vikundi vya vijana ambao wako katika maeneo yetu waweze kuja wajifunze hapa, lakini pia kuanza kupata mbegu hiyo kwa ajili ya kuanza kuzalisha. Kwa tunachukua na tutaifanyia kazi ili kuona angalau tunaendelea kuhamasisha katika maeneo yetu, basi huu mradi uwe ni sehemu mojawapo kwamba vijana watajifunza na kuweza kuendeleza katika maeneo yetu na hatimaye iweze kuwa na faida katika eneo letu la wilaya, lakini kwa mkoa wetu kwa ujumla.
Kwa hiyo mnaenda kuunda
Kuweza ku raise outgrowers ili wao pia na wao waweze kupata kitoweo. Kwa hiyo tutaweka bei rafiki kabisa ambayo kila mtu hata mwananchi wa chini ataweza kuafford.
Ni mojawapo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunafundisha ufugaji wa samaki kwa sababu lengo lake
Kutengeneza vijana kama vijana hata kama 50 au 20, tukawaandalia sehemu, tukawapa milioni 116, wakaja wakatengeneza hapa kama hivyo walivyoandaa hivi, ikawa sehemu pia ya kuendelea kuwaenzi hawa ambao wameanzisha hii zoezi. Na hii itasaidia pia kupunguza utapiamlo na udumavu kwa watu wetu, kwa sababu tuna chakula wanga wa kutosha, protini ipo, lakini tunaongeza na samaki. Mkurugenzi, weka commitment, tunafanyaje kuhusiana na hili? Kwa sababu tunakusanya mapato na najua mmetoa karibu milioni mia ngapi sijui kwenye nini, kwenye 10% ile. Sasa mimi maelekezo yangu nataka nitoe hapa kwamba lazima na sisi vijana wetu waanze kufuga, ili hawa wakitoa na wengine wakitoa. Hoteli nyingi sasa hivi Mbeya, iwe Rungwe iwe Kyela, wengi wana hoteli nyingi, samaki wa kupata hakuna. Je, 10% ile ya vijana hatuwezi tukatengeneza mazingira? Vijana wa Rungwe hapa tukiorganize vijana 50 wakafuga samaki, wote watakuwa na maisha mazuri, kwa sababu wakitoka hao na wenyewe wanaenda kufanya tena. Hili zoezi hapa linahitaji tu utaalamu ambao tuna maafisa wa mifugo pale halmashauri. Afisa mifugo tunaye, lakini hawa wadau private sector wapo, Rahab Logistics. Mimi niwapongeze sana Rahab Logistics kwa sababu mmefanya kazi kubwa. Mimi nimeangalia hapa ufugaji wa samaki una faida sana. Kilo moja ya samaki inacheza mpaka shilingi 8,000. Na ni samaki watatu tu, 13 sato.
13 sato.
Na hapa ni kuna sato. Kwa hiyo sasa sato 13,000 kilo moja, maana yake unavyozungumzia, unavyosema tani 4 zidisha mara 13,000 ni milioni ngapi? Ni hela nyingi. Kwa hiyo sasa hata hiyo hela milioni 100 halmashauri inaweza karudi ndani ya miezi 6 tu, wakarejesha hela zenu zote mkawa nazo. Wakawa wamesharejesha, wamefanya marejesho. Kwa maelekezo yangu ni kwamba lazima tuwe na kikundi cha vijana watakuja kujifunza hapa, alafu tuanzishe mabwawa kwa ajili ya 4% ile ya vijana waweze kuwezeshwa. Hata kama tutaanza na milioni hizo zote, tunaanza tunapa milioni 20, 30, 40 hivyo hivyo mpaka inafika mahala wanaweza kuwa wamefika kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo halmashauri ya Rungwe, hayo ndo maelekezo yangu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bahati nzuri na yeye ni mdau kweli kweli wa mifugo. Kwa hiyo kwenye hili utasimamia, kushirikiana na mkurugenzi Mr. Mchau ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwenye sekta hii ya ufugaji. Mimi nawaachia hilo kwamba lazima tuwe na vijana ambao wawezeshwe tufuge samaki kwa ajili ya kitoweo. Tutapunguza utapiamlo, udumavu, lakini pia wananchi watakuwa na afya njema, kwa sababu kama ndizi tunazo, kahawa ipo, mahindi yapo, mpunga upo. Sasa kilichobakia ni kitoweo, na kitoweo chenyewe kinapatikana hapa Rahabu Logistics, ambako sisi pia tunatakiwa tuanzishe na sisi ili tuweze kuweza kuweka sawa. Lengo la hawa wanavyoweka hii, maana wanazalisha vifaranga. Hiyo.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa,